Msimbazi Simba baada ya kumtambulisha Clatous Chota Chama tayari wamekwea ndege wameelekea huko nchini Tunisia na Clatous Chota Chama wao wanaenda kukumbana na Club Esperance de Tunis. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, niko na Leopard John. Leopard. Wakati Simba ikihangaika hangaika wakapita na Chama. Wameenda naye Tunisia kukabiliana na Esperance de Tunis.
Yeah, of course. Esperance Sportive de Tunis. Mabingwa wa michuano.
Hivi Simba wanaenda kuwa na game ya aina gani?
Of course ni mechi ngumu kwa upande wa Simba Sport Club kwa maana wanakwenda kumkabili bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2019 akimfunga Wydad Athletic Club ya nchini Morocco. It's like a history ya hivi karibuni kwa upande wa Esperance de Tunis, kwa maana ni timu ambayo imekuwa ina mwendelezo mzuri compared misimu miwili nyuma. Ilikuwa ni timu ambayo ilifika hatua ya fainali na kufungwa na National Al Ahly katika mchezo wa fainali kwa aggregate ya bao 1-0, kwa maana mchezo wa kwanza Cairo walitoka sare 0-0, mchezo wa pili wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani kwa maana wa Mahamadu wakapoteza bao 1-0, bao la Rami Rabia likiwapatia ubingwa National Al Ahly. So ni timu ambayo currently imekuwa inafanya vizuri, ni timu ambayo ukizungumzia timu tano bora katika ukanda wa kaskazini mwa Afrika, basi Esperance nao pia itakuwa ni miongoni mwao, kwa maana ni timu ambayo wao inapoanza michuano sio tu kuanza hatua ya makundi, wamekuwa pia kombe wanaliwaza kwa sehemu moja ama nyingine. Inakwenda kuwa ni mechi ya tatu kwa upande wa Simba, inakwenda kuwa ni mechi ya tatu kwa upande wa Esperance de Tunis katika hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hawa wote wawili ndio wamekuwa wanaoburuza mkia kwenye kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba akiwa nafasi ya nne, hana alama yoyote, akiwa amesharuhusu bao tatu, akiwa amefunga bao moja, and then kwa upande wa Esperance de Tunis akiwa na alama mbili, akiwa ametoka sare mechi zote mbili. So unaona hawa ndio wamekuwa wanashikilia mkia kwenye msimamo wa kundi D. Lakini Esperance ni timu ambayo imekuwa inapitia kipindi kigumu siku za hivi katikati, kana kwamba ni timu ambayo imekuwa kama vile haina maelewano baina ya wachezaji na mbinu za mwalimu. Tangia ameondoka mwalimu Miguel Cardoso kwenye kikosi cha Esperance de Tunis ambaye ametumikia katika upande wa Mamelodi Sundowns, timu ikawa inayumba yumba kwa sehemu moja ama nyingine. Compared asilimia kubwa ya players wao walikuwa kwenye injuries. Hapa namzungumzia mtu kama vile Yan Sasse, raia wa Brazil, ambaye amekuwa kwenye injuries zaidi ya wiki 3 kabla ya AFCON haijaanza mpaka hivi sasa na amerejea kwenye kikosi. Mtu pia kama vile Yusuf Msakini, mshambuliaji wao hatari kweli kweli, huyu yuko pale kwenye kikosi. And then kwa mtu kama vile Yusuf Belaili ni hatari naye pia kweli kweli, ametoka kwenye majeraha. So unaona ni timu ambayo ime deserves ama imesheheni wachezaji wazuri barani Afrika ambao wana CV kubwa, kwa maana unapomzungumzia Yusuf Belaili ameshawahi kucheza ligi kubwa barani Ulaya na sasa hivi yupo katika kikosi cha Esperance Sportive de Tunis. Angalia katika eneo lao la ulinzi yupo nahodha mkongwe Yassine Meriah kwenye kikosi cha Tunisia. Tumemwona pia mtu kama vile Hussein Tika. Hao wote ni walinzi ambao wanaunda safu ya ulinzi ya Esperance.
Okay. Simba Sports wamefanya usajili wa golikipa, wameongeza Clatous Chota Chama, lakini wameongeza Lesane, Lasane.
Jibrila.
Yaani ana majina mengi. Ila huyu ni namzungumzia Lebase Gueye.
Babatu Jibrila.
Unaiona kuna utofauti wowote ule kutoka Simba ya kabla ya hizi sajili tatu zinazoenda kwenye kikosi cha kwanza cha Simba na hii Simba ambayo imefanya usajili? Kuna namna yoyote ile unadhani kunaweza kuwa kuna mabadiliko hasa kwenye eneo la improvement, kwamba kuna kitu cha tofauti watakionyesha na maybe wanaweza kupata walau sare mbele ya Esperance?
Kwanza ni wazi katika eneo ambalo limekuwa linaifarisha Simba ni katika eneo la midfield. Bado ile hajapata yule stable midfield ambaye anaweza, yeah, of course alianza ka play part kama ambavyo alikuwa anafanya kina Jonas Jihad Mkude enzi hizo, James Kotei enzi hizo, Tadeo Lwanga enzi hizo.
Yani shilingi 6.
Nikisema enzi nakuwa niko sahihi kwa maana ni siku za hivi karibuni, siku chache.
Tuendelee.
Yeah, of course. Kwa hiyo Simba amekuwa hana compared, wanakwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Esperance huku wakiwa wanamkosa kiungo wao kwa maana ya Alassane Maodo Kante ambaye alipewa kadi nyekundu umeme kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Stade Malien kule nchini Mali. So unaona ni kitu kibaya kwa Simba, though kuna maingizo mapya kama ambavyo umezungumza. Na kwa asilimia kubwa ukimtoa mlinzi na goalkeeper wamefanya mabadiliko katika eneo la kushambulia, kwa maana yupo Gueye, raia wa Senegal, and then amemwongeza mtu kama vile Chama katika eneo la ubunifu la namba 10, na ndio shida kubwa ilikuwa ipo hapo kwa upande wa Simba. Lakini unaangalia Katika eneo la striking wameenda kwa maana ya Johnson Soa, nimemuona kwenye kikosi, Steven Mwalimu, Steven Mwalimu nothing, ni Selemani Mwalimu.
Yupo Mwalimu.
Unaona ni washambuliaji ambao wamekuwa wanaongeza kitu kwenye timu, lakini Simba kwenye kila mchezo wa ligi ya mabingwa wamekuwa wana create zaidi ya nafasi tatu kwenye mchezo mmoja, lakini kufunga ndio imekuwa tija. Ndio maana unaona mpaka hivi sasa wamefunga bao moja tu ambalo goli lenyewe ambalo wamelifunga ilikuwa ni tunasema ni rebounds ambayo Neo Maema Alikutana nayo akapiga shuti ambalo akawafunga Stade Malien.
Alikutana nayo.
Kwa hiyo unaona shida kubwa ya Simba ipo katika eneo la kufunga, kwamba wamekuwa wana create nafasi nyingi, lakini kuzichange nafasi kwa mabao zimekuwa ni shida, na kwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Tunisia, Afrika ya Kaskazini, kwa maana hawa watakuwa hawakupi mianya muda wote kwamba wewe unakaribia wao, watakuwa wanakufanyia pushing golini kwako kama ilivyo kwa National Al Ahly. Dakika 20 za mwanzo utakuwa mtumwa kweli kweli, lazima ukimbie kuliko Esperance, lazima uzibe mianya kuliko Esperance, watakuwa wanakuja kwenye lango lako kuweza kukushambulia. Compared nimezungumza, wana washambuliaji ambao ni hatari hasa ulimwenguni. Mtu kama vile Yan Sasse ameshawahi kuwa ni second top scorer ameshawahi ligi ya mabingwa barani Afrika misimu miwili nyuma, raia wa Brazil huyu, na huyu ndio mchezaji ambaye mimi nafikiri anaweza kwenda kuwa mwiba mchungu kwa upande wa klabu ya Simba.
Moja kati ya vitu ambavyo Simba wanapaswa kwenda kuvifanya wanapocheza na Esperance de Tunis ni nini wafanye? Wazilie sana au wajilipue tu, kwa sababu ni kama hawana wanachokipoteza tena kwenye haya mashindano kulingana na mwanzo mbaya walionao. Wewe unaona vipi? Waende wakadefend walau waangalie kama wanaweza wakapata alama moja au wakajilipue tu litakalokuwa naliwe.
Kwenye hatua za makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, huwa tunasema kwamba ukipata alama moja ugenini umewin mechi. So ni muhimu mwalimu Steven Barker nafahamu ana experience na hii michuano ya kimataifa. Msimu uliopita alisaidia Stellenbosch kufika hatua ya nusu finali. Hakufika pale kwa bahati mbaya, na sehemu mbinu zake napo pia zilifanikiwa. Just imagine huyu huyu Steven Barker ndiye ambaye aliweka treni kwenye mechi dhidi ya Simba katika mchezo wa nusu finali, akaruhusu bao moja tena kwa mistakes za golikipa. So unaona ndiye huyu huyu Steven Barker ambaye alikwenda kumzuia Club Zamalek akiwa ugenini akamfunga bao 1-0. So kitu kama hicho ndicho ambacho kinatakiwa katika klabu ya Simba kuelekea kwenye huu mchezo, kwamba Steven Barker ana experience, anafahamu jinsi gani ya kwenda kuzihandle hizi mechi, anafahamu mikakati yake ambayo aliiweka akiwa na Stellenbosch kumfunga Club Zamalek katika uwanja wa Cairo National Stadium pale Masri. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu, I think naheshimu kiwango cha mwalimu Steven Barker.
Itakwenda kuwa mechi nzuri kwa Simba Sports Club kama watakuwa na nidhamu ya ulinzi ili waweze walau kupata alama moja ambayo itawakeep kuendelea kuwa na matumaini ya kwamba wanaweza waka advance kuingia hatua ya robo finali. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, nilikuwa na Leopard John. Till next time.